Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi nitajikita kwenye mambo machache. Jambo la kwanza itakuwa ni kwenye sekta ya nishati, lakini nitajikita pia kwenye swala la barabara kwa maana ya TARURA na TANROADS. Mheshimiwa Spika, nikianza kwenye swala la barabara, hotuba Mheshimiwa Waziri Mkuu ameonyesha wazi nia thabiti ya serikali ya kuchagiza upatikanaji wa miundombinu imara ya barabara nchini. Lakini nizungumze jambo moja tu Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu mwaka 2022 alifanya kikao na watu wa TARURA nchini, na kati ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yalikuwa ni watu wa TARURA kubadilisha mchakato wa manunuzi hususani kwenye mikoa na kwenye wilaya ambazo zina upatikanaji wa mvua nyingi, kwa maana kwamba maeneo kama mkoa wa Njombe, wilaya ya Makete, Ludewa, Wanging'ombe na majimbo mengine yote ambayo yana changamoto ya mvua. Mheshimiwa Spika, maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu hadi dakika hii kumekuwa na changamoto kwa sababu tenda nyingi zimekuwa zikitangazwa majira ambayo ni ya mvua. Mathalan Makete. Ninazungumza muda huu si tu kwa sababu ya mvua ambayo inaendelea kunyesha, lakini barabara zimetangazwa majira ambayo sio sahihi, kiwango kwamba fedha ambazo zinatolewa na serikali zinakosa kuleta tija kwenye ujenzi wa barabara. Makete ambapo ni moja kati ya wilaya ya uzalishaji mkubwa kwenye sekta, kwenye mazao ya kilimo. Mheshimiwa Spika, wilaya hii ninapozungumza leo tuna barabara kama kutoka Lupila kuelekea Kipengere, kuna barabara kama kutoka Matamba kuelekea Chimala, kuna barabara kama kutoka Ikuo kuelekea Nkenja. Barabara hizi zimefunga si tu kwa sababu ya mvua, ni kwa sababu pia zimekosa ujenzi imara, lakini pia kutokana na bajeti kidogo. Mheshimiwa Spika, niombe serikali, unakuta jimbo X na jimbo X ukiangalia kwa kijiografia yanaendana, lakini utofauti wa kibajeti kwenye TARURA umekuwa ni mkubwa sana. Jimbo hili bajeti iko juu, lakini ukiangalia population structure yake iko chini. Jimbo hili bajeti iko kidogo, ukiangalia population structure yake iko juu. Niombe serikali kuwepo na uwiano angalau kwenye haya majimbo ambayo yanapatikana kwenye maeneo kadha wa kadha nchini, ikiwemo Makete na majimbo ya mkoa wa Njombe. Tumekuwa na changamoto ya utofauti wa kibajeti, kitu ambacho pia hata kwa wananchi wanaona bajeti barabara za jimbo fulani zinaboreshwa zaidi kuliko barabara za jimbo fulani. Hili jambo limekuwa likituletea msuguano wa kisiasa kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo niombe serikali na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye maelekezo yake, kwa sababu yeye ndio msimamizi mkuu wa shughuli za serikali bungeni, tungeomba uwiano wa kibajeti kwenye majimbo haya ambayo kwa kweli ni ya kiuzalishaji na anaisaidia sana serikali kwenye sekta ya mazao. Mheshimiwa Spika, nizungumzie swala la umeme, upatikanaji wa umeme nchini kwa maana ya nishati. Kati ya jambo ambalo Watanzania wanaotusikiliza huwa wanapata wakati mgumu ni pale ambapo umeme unakuwa haupatikani, na sababu zinakuwa ni valid. Sababu zinakuwa ni valid kabisa. Niombe serikali kitu kimoja: upatikanaji wa nishati ya umeme na usambazaji wa nishati ya umeme nchini umekuwa ni mkubwa, kwa maana ya kwamba tumesambaza sana umeme kwenye vijiji, kwenye vitongoji na tumeita wawekezaji kadha wa kadha nchini kuja kuwekeza. Kwa maana yake matumizi ya umeme nchini yamekuwa ni makubwa sana. Sasa serikali kuna haja ya kuongeza vyanzo vya uzalishaji wa umeme nchini na upatikanaji. Nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa mradi wa Mwalimu Nyerere kwa kukamilisha na tayari mitambo imeanza kuwasha kiasi kwamba umepunguza kukatika katika kwa umeme nchini. Lakini niombe serikali, tuna mradi kama wa bwawa la Lumakalia ambalo linapatikana wilaya ya Makete. Ni mradi namba 2 kwa ukubwa nchini baada ya mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Niombe serikali, wananchi wale wako tayari kupisha mradi na tayari tathmini imefanyika, fedha zingeenda kwa wakati ili Wananchi wale wakwepe, wapishe mradi ili mradi uweze kutengenezwa. Lakini kwenye nishati nini nataka kukizungumza Mheshimiwa Spika? Umeme upatikanaji wake nchini, TANESCO kama shirika la uzalishaji umeme, wakati linaanzishwa population tulionao leo ya milioni 61 nchini, watu walikuwa ni wachache na umeme ulikuwa unapatikana si kwa wingi kwa kiwango hiki. Sasa kwa sababu kuna swala matatu kwenye TANESCO, kuna swala la generation kwa maana uzalishaji umeme na ufuaji wa umeme, lakini kuna swala la transmission kwa maana ya usambazaji wa umeme, lakini kuna swala la distribution kwa maana ya kupeleka umeme kwenye makazi. Niombe serikali, ni muda mwafaka kuipunguzia mzigo TANESCO. Kuipunguzia mzigo TANESCO kwa maana gani? Tuwepo na idara au tuwepo na taasisi inayohusika na uzalishaji au kufua umeme tu nchini. Tuwepo na taasisi inayohusika na usambazaji kwa maana hizi gridi za taifa peke yake nchini, lakini tuwepo na taasisi ambazo zinahusika na usambazaji kwenye makazi ya wananchi. Kwa nini nazungumza Mheshimiwa Spika? Katika population ya watu milioni 61, manpower ya TANESCO ni ndogo. Ukienda mara nyingi ofisi za TANESCO zinapatikana makao makuu ya wilaya. Changamoto imetokea kata X ya umeme, hadi mtu kutoka makao makuu ya wilaya kwenda kutatua tatizo imekuwa ikichukua muda mrefu huko vijijini. Lakini pili, mathalani tumeanzisha taasisi kama REA. Taasisi kama REA imesaidia kwenye usambazaji wa umeme vijijini, lakini wananchi wanapata changamoto moja. REA anasafirisha umeme, anaufikisha kwenye kijiji, baada ya hapo anaondoka, anamwachia mtu anaitwa TANESCO. Kwa kuna umuhimu wa serikali kuipunguzia mzigo TANESCO, kuwepo na watu wa transmission, kuwepo na watu wa generation, lakini kuwepo na watu wa distribution, kwa maana kwamba watu wanaosambaza umeme wawe na maeneo tofauti. Mheshimiwa Spika, nikengele ya pili.
Kengele ya pili imeshagonga, dakika moja malizia.
Mheshimiwa Spika, jambo moja tu la mwisho nilikuwa nazungumzia hapo kwenye umeme kuhakikisha kwamba napatikana nishati. La mwisho ni jambo moja. Mimi ni mdau wa michezo. Niombe serikali na niipongeze serikali, wanaenda kesho kusaini mkataba kwa ajili ya ujenzi wa uwanja pale Arusha. Lakini maandalizi ya viwanja yaendane na maandalizi ya timu ya taifa kuelekea AFCON 2027. Kwa sababu tusiye tukaandaa viwanja lakini tukashindwa kuandaa timu ya taifa, mwisho wa siku tukapata aibu kwenye nchi yetu, kitu ambacho sio kizuri. Na mwisho niitakie kila laheri Simba Sports Club, leo anacheza. Niitakie kila laheri Da Young Africa, Solidarity Forever. Tusitakie timu zetu ushindi huko ziliko na tuendelee kuziombea. Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi.